Lakini vile vile ni naibu waziri wa maji. Siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 5, kipekee kabisa tuko hapa mkoani Mbeya maalumu kwa ajili ya kukimbia mbio za Mbeya Tulia Marathon, na mbio hizi zimekuwa ni za mfululizo sasa ni kwa miaka 6, na zimekuwa ni mbio zenye manufaa kwenye jamii. Mapato ambayo huwa yanapatikana mara zote yamekuwa yakiwekwa katika shughuli za kimaendeleo. Hata sasa mwaka huu pia tunatarajia kwenda kuboresha miundo mbinu mbalimbali kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tuko hapa sisi tumekuja kumuunga mkono Dr. Tulia Ackson ambaye ndio mwenye maandalizi haya makubwa sana. Kwa hiyo tuko hapa sisi tumekuja wabunge mbalimbali, manaibu waziri mbalimbali, mawaziri mbalimbali, viongozi mbalimbali. Lengo ni kumuunga mkono Dr. Tulia kwa sababu ameanzisha jambo zuri sana. Na sisi tunasema kwamba Mbeya kwanza na afya kwanza. Michezo ni kwa ajili ya furaha, michezo ni kwa ajili ya kuongeza marafiki, michezo ni ajira. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwa watu wengi kuendelea kujitokeza kwa sababu mbio ziko za kilomita mbalimbali. Sasa hivi tayari wameanza kuondoka kilomita 42, watafuata kilomita 21, lakini watafuata kilomita 5 na kilomita 100. Kwa hiyo niko hapa kamili kama unavyoona, mimi nakimbia kilomita 5 na hizi kilomita 5 mimi ndo mshindi, kwa sababu nafahamu wote pumzi zitakata. Pumzi zikishakata mimi nafanya yangu, naondoka na changu. Nimetoka Dodoma mpaka hapa usiku mzima nimeendesha gari, lengo ni kuona kwamba anakuja kuchukua zawadi. Sijaja kushiriki, mimi ni mshindi.
Kwanza mimi naitwa Festo Richard Sanga, mbunge wa jimbo la Makete, nikipakana kabisa na Mbeya. Nizungumzie jambo moja. Nimejipanga, ninakimbia kilomita 5 bila kutembea, lakini pili ninakata upepo. Kwa hiyo kilomita 5 nimejipanga kushinda. Yaani hilo ndio naondoka hapa na ushindi, narudi bungeni na ushindi. Lakini cha pili, Tulia Marathon yenyewe inaleta hamasa ya michezo nchini. Unaweza kuona viongozi wengi wamefika, naibu waziri wa michezo yuko hapa, naibu waziri wa maliasili wako hapa, na wabunge wengine wengi tuko hapa. Tulia Marathon ni kwa ajili ya kusapoti sekta afya, sekta elimu, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja kwamba Tulia Marathon ni jambo zuri na ni jambo la kuigwa kuhakikisha kwamba tunasapoti sekta hizo mbili. Tukimaliza Tulia Marathon tunaenda kuzindua kituo cha afya kama sikosei, tunaenda kufanya kazi. Asante.
Yaani naitwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa Jumuiya ya Wazazi. Yaani hapa ni kilomita 5, baada ya kilomita 5 unaendelea. Hakuna kuchoka. Kushinda kabisa.
Mimi naitwa Masaka Kasaka, tumejipanga vizuri, tutafanya mazoezi mazuri zaidi. Kilomita 5 tunazipiga hizi na baadaye tuendelea kilomita 21. Na baada ya hapo tutaendelea na jogging kama kawaida. Na sio kushiriki, tunataka tushinde tupate na medali.
Kwa majina naitwa Suma Ikenda Fyandomo, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Nimekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu kwa ajili ya Tulia Marathon ambayo ameiandaa. Kwa hiyo mimi nimekipanga kukimbia kilomita 5, lakini naamini nitakuwa namba 1, nitashinda. Nitashinda kwa maana sisi kina mama tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya mbio. Tulivyokuwa Dodoma pale tumefanya mazoezi sana. Kila siku tuko uwanja wa Jamhuri pale tukifanya mazoezi. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu kwa maana kutuwekea michezo, maana hapo michezo ni ndo afya, michezo ndo kila kitu. Ukicheza mbio, ukipiga mbio za kutosha basi unaimarika kimwili, kiafya, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo nategemea ushindi, lakini hii inatupa heshima kubwa sana mkoa wa Mbeya kwamba tunakuwa na kimbia mbio kwa the marathon kila mwaka. Nampongeza sana Tulia Ackson.
Martha Kristo Mariki ni mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Katavi. Niko katika uwanja wa Sokoine kwa ajili ya kumsupport dada Tulia katika mbio hizi. Michezo ni afya, lakini michezo ni ajira kwa wale wanaoshindana kilomita 42. Tuko hapa kwa ajili ya kumsupport dada kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa. Tulia oye!
Mie naitwa Mwasi Damas Kamani, ni mama mwakilishi wa vijana taifa, natoka mkoa wa Mwanza. Tuko hapa Mbeya leo kwenye uwanja wa Sokoine kuhakikisha kwamba Mbeya Tulia Marathon inaenda vizuri, kumsupport dada yetu, lakini pia kuhakikisha kwamba swala zima la kuendeleza vituo vya afya na mashule linakwenda vizuri. Asante sana.
Naitwa Mwanyika, ni mbunge toka Njombe mjini, na mimi kama jirani wa Mbeya na mpenzi wa Tulia Trust nimekuja leo kushiriki kwenye mashindano haya. Mimi nitakimbia kilomita 5. Sio nitatembea, Kushinda sitashinda sababu sijafanya mazoezi ya kushinda, lakini ya kushiriki na kumaliza.
Habari yako bwana. Naitwa Nadel Mohamed, mkazi wa hapa Mbeya. Hii sio mara ya kwanza kushiriki katika hizi mbio za Tulia Marathon. Tumefurahia sana na mwaka huu pia tumerudi. Mwaka jana tulikosa, tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Lakini tumejitayarisha vizuri, tuko tayari kukimbia kilomita 5.
Jina lako, namna ulivyojipanga kushiriki mashindano mwaka huu.
Kwa majina anaitwa Rafael Simon Ndelwa, mkurugenzi wa Rafael Group Limited. Nimejipanga kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Tulia Marathon na siku ya leo ikiwa ni kilele. Kwa hiyo tupo kwenye mashindano haya, tunafurahi kuona watu ni wengi kutoka nchi mbalimbali, watu kutoka Kenya, watu kutoka Uganda, na watu wamekuwa na mwitikio mkubwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni kitu cha kufurahisha, lakini siku ya leo watu ambao bado hawajafika katika ile eneo, siku ya leo ni siku ya bonanza. Tusogee, tule nyama choma, tunywe vinywaji baridi. Kwa hiyo ni shangwe katika uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo tuko vizuri katika uwanja huu.
Bwana Omari mkoa wa Marinya au mzee almaarufu Mzee Weru.
Naam, unaonaje msisimko uliopo katika michuano mwaka?
Msisimko ni mzuri hasa kwa wazee na vijana, lakini waliotia fora zaidi ni wakina dada. Wakina dada wameonyesha kweli wako wanaweza. Ukiangalia kwa idadi ya wakina dada ni kubwa zaidi kuliko sisi wakina baba. Fana zaidi kuliko mwaka juzi. Mwaka juzi ilifana, lakini sio kama mwaka huu. Na kwa bahati mbaya ushiriki wa wenzetu majirani haukufanyika kutokana na tatizo la corona, lakini naamini mwakani inshallah tukio hili litakuwa kubwa kuliko marathon nyingine yoyote nchini hapa Tanzania.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mr. Godfrey, ni meneja wa kiwanda cha maji cha Tukuyu Springs. Sisi ni mmoja wa wadhamini wa Tulia Marathon. Kazi yetu kubwa, udhamini wetu mkubwa una base kwenye maji. Tunatoa maji katika shughuli hii, na pia tumekuja na maji yetu kwa ajili ya kuwahudumia watu wote watakaokuwa katika eneo hili. Kama tunavyojua kwamba Tukuyu Springs maji bora, maji ya asili yanatokana na chemichemi za Mlima Rungwe. Hivyo basi watu wote hapa tunaamini watapata huduma yetu kwa kadri wanavyohitaji wao. Karibuni sana Tulia Marathon, karibuni sana Tukuyu Springs.